Nipo mtaani tena, unaendelea kuitazama Kitaa TV. Hapa nimekutana na ndugu yangu mmoja. Ndugu yangu, karibu sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Masalu Nkilijiwa Kitasigwa.
Ndiyo. Sawa sawa. Leo nipo kwako, nina maswali mawili tu au matatu ya kukuuliza. Upo tayari kunijibu?
Sawa. Niko tayari.
Hivi bwana Masalu, ukipewa 500,000 umpige mkeo, unaweza?
Hela haina thamani kuliko mke wangu.
Hela haina thamani kuliko mkeo.
Mke wangu ndiye ana thamani.
Vipi yani mtu atokee tu from nowhere au mwezi hata ukakubaliana na mkeo, yani bwana tumtandike?
Hapana, nitakuwa nimemkosea heshima.
Ni kipi ambacho unaweza ukakifanya labda ukikutana na mtu wa namna hiyo?
Yaani mtu wa namna hiyo akija kunipa kishawishi hicho cha kumpiga mke wangu ili anipe hela, bora nimpige yeye.
Yeye unampiga akiwa mgomvi kukuzidi?
Nampiga yeye. Akiwa mgomvi. Kama kanikuta kwangu, sawa. Kwangu hata akiwa mgomvi namna gani lazima nitashinda.
Okay. Basi sawa, unaendelea kuitazamia Kitaa TV. Hapa nimekutana na ndugu yangu Masalu, nina swali lingine la pili. Bwana Masalu.
Naam.
Nina swali lingine kwako.
Uliza, uliza.
Ni mnyama gani ambaye ana jina lenye namba ila linatajwa kwa lugha tofauti? Jina lake ni namba, lakini namba hizo zinatajwa kwa lugha mbili tofauti, kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Ni mnyama gani huyo?
Huyo mnyama Simba.
Simba. Kwa maana hiyo kwamba C ni Kiswahili alafu mba Kiingereza, au sijaelewa?
C inatumika kama Kiingereza.
Alafu mba ndo inatumika kama Kiswahili.
Ba inatumika kama Kiswahili.
Da, safi sana mwanangu, umeua. Umeua sana. Hilo ni swali la pili ambalo nilikuwa nakuuliza.
Sawa.
Swali la tatu kwako, ghafla umetulia tu hapa, akatokea mtu akakupiga kibao hapo akakwambia, da mwanangu nimekufananisha, unaweza ukamfanyaje mtu huyu?
Huyo mtu kama akiniambia kwamba amenifananisha, sawa, hilo sio kosa lake. Hata mimi watu nawafananisha pia, unaona. Kama mtu amekusudia, huyo ndio akuamua kwamba nifanye nini. Lakini kama mtu amekwambia, ah bwana nimekufananisha, unamsamehe tu bure.
Da! Yaani ghafla tu amekuja mtu amekutandika kofi hapo anakuambia kwamba nimekufananisha, unamwacha tu hivi.
Namwacha tu maana kanifananisha. Yaani kuna mtu ambao wanayetumia utani kupitia hilo. Sawa, hasa nikimhukumu nitakuwa nimemuonea.
Da, baba wewe una uhakika wa kwenda mbinguni kabisa?
Inshallah Mungu yani kila mtu sawa, nafsi yangu ndiyo inanituma kufanya mambo kama hayo.
Maanake unajua swala la kwenda mbinguni ni pamoja na kusamehe ubaya, si unajua?
Hilo nalo linachangia.
Maana sio kitu cha kawaida, unatandikwa kofi alafu unasamehe hivi hivi.
Kwa mfano mtu yani hajakusudia, sawa, amekuja amekufananisha. Sasa mtu kashakufananisha, huwezi kumhukumu, utakuwa umemuonea.
Safi sana, nimefurahi sana hiyo. Naendelea kutazama Kitaa TV. Hapa tulikuwa tumekutana ndugu yangu Masalu, yeye amekwambia kwamba Simba ndo ana majina ambayo yanatajwa kwa lugha mbili tofauti, lakini tuendelee kusikiliza wengine wanasemaje.